Strong, naomba mnisaidie. Imagine Team Strong. Mimi nimekuwa nikijenga nyumba pale nyumbani. Bwanangu akaniambia tujenge nyumba ndio nikitoka huku niende nipate amejenga amemaliza. So
Haki guys, nimecheka mpaka nimelia we. Ni mara ngapi tutawaambia muache kutuma pesa mkiwa bado Gulf? Ni mara ngapi nitawaambia ufanye kazi miaka 2, alafu ukuje Kenya ununue material, utafute fundi, ujengewe nyumba kama uko hapo. Eh, ni mara ngapi? Hebu sikieni dada yetu hapa.
nimekuwa nikimtumia pesa mwaka mmoja mzima. Nikamwambia ajenge nyumba 3 bedroom, kosi tuko na watoto sita. Vijana wachukue nyumba yao na wengine au wengine na mimi na bwanangu. So nikampea advice tujenge 3 bedroom. Imagine juzi ameniambia imebaki milango. Sasa
Walai wa Kenya mtafanya nianze kuumwa na kichwa. Ile kicheko nimepasua, Mungu atanisamehe. Ehe.
nikamwambia si unitumie nione ni nyumba gani hiyo ulijenga. Akaniambia ati kuna nyumba zenye zimekuja zinaitwa mansion. Ndio hii. Sasa
Haki walai inauma. Na imagine ako na watoto sita. Hata sijaendelea na kuwatch hiyo video. Imagine ufanye kazi miaka 2 Gulf. Ati utumie bwanako pesa. Ufike tena nyumbani upate bwanako akiwa ameoa. Na pali anakaa ni nyumba yenye ulikuwa unatuma pesa wewe mwenyewe. Oh my gosh. Ni uchungu sana hata kwa wazazi. Ni uchungu sana na inauma. Mtu huzalishwa watoto sita, alafu after kuzalishwa watoto sita, uende Gulf kuwatafutia, usikizane na bwanako, alafu upate kama ameoa. Lakini mbona wanaume wanakuanga hivyo jamani? Eh? Yaani huyu msichana gaki gaki mwana huyu inki. Iki saka niki. Oh my gosh. Anyway, I can see bitter Kenyans reacting to our Kenyan in Gulf. Lakini we inauma, eh? Haya, huyu anasema I saw this on TikTok, once you get to Gulf, keep your own money, mambo ya ndoa sahau. Exactly. Imagine. Oh my gosh. Haki inauma. If only people knew how much people working abroad sacrifice in order to send money for a project back home. Where? At your husband is so hardworking mansion work. Aki watu wengine wanamchekelea bado badala wamwambie pole. Haya, usiworry, itagrow tu. Oh my God. Trust men at your own risk. Na hii ifikie Wakenya wote wenye wanafanya kazi Uarabuni. At least musome yani. Aya, huyu anasema never trust anyone with your money except your ex nondo wa 10 million. Otherwise kitakuramba ushangae. Sorry for her, but ladies, please never send money to your husband while working away from home. It is called power of pennies. How much she sent? Maybe she deserves such a house according to the money. By the way, ni ukweli. We are judging na hatujui ni pesa ngapi zenye anatumanga. Maybe anatumanga ati 3,000 na anasema anataka nyumba ya 3 bedroom. After women, fear men. Hii ndio akili mtu anafaa kuwa nayo. Watu wako na ujinga sana. Mtu akijua ako kwa kina ndoa atulie Kenya, Gulf akukujangi married people, and that's why wakijaribu kinawaramba. Huku ni machozi, sio wife material. Kama umecheka, we need to be friends, eh? Natoa wapi nguvu ya kutumia mwanaume pesa? Hauna mamako ama auntie, at least wakikula umewasaidia.
Huyu akosi ni Mkisii. Afadhali mwanaume maskini mwenye akili kuliko, but ingekuwa mwanamke sahi angekuwa shakatwa katwa. We, hii nayo ingine ni design mpya. We, ulikuwa unatumia mwanaume sawa? Kwani requirements ya majuu ni ukifika ujenge home? Inauma sana. What is this? Aki wanaume ukosea sana. That husband is very wicked. Wanaume chenye mnachomewa na maji moto ndio hii. Imagine huyo mama labda amejinyima starehe, ajaribu kujengea pahali pazuri na anapata nyumba ya kuku. Haki ya Mungu mtanifanya nicheke nipasuke we. Heri yeye amepata mansion, wengine wanarudi wanapata nothing. Hii nayo ni kali. Shida ni moja tu, hatujui alituma pesa ngapi. By the way, ndio maana nasema inategemea alituma pesa ngapi. Mi naye list ya kuamini mwanaume mnitoe hata iweje. Hata hivyo alijaribu kuliko bure. Since we are not given the amount sent, I cannot dispute that this is not a mansion according to the husband. Sasa nacheka nini mimi? Husband alilewa pesa zingine. Okay, proceed and then nimecheka venye mlikuwa mnataka sasa. Wanaume ni wa kutumiwa pesa kweli? Sasa ni nini mbaya na iko sawa jamani? Na enyewe ni mansion. Kwanza ukiangalia hiyo roofing. Mbona utumie mwanaume pesa ya kujenga hii gender? I can't, huwa wanatu disappoint sana. Nimecheka nikaisha. Hii ni Mount Kenya ama niko zangu? Roof inaenda mbinguni. Nyumba sio investment sawa nani? Character development. Hiyo mansion iko sawa. Mtawacha hii ujinga ya kutumia wanaume pesa ovyo ovyo. Heri umpe mamako akikula ni hivo, hamna kesi. Mko na wanaume, mko na wana sana, utatumia mwanaume pesa aje akujengee hiyo nayo mimi siwezi walai. Si hata angetumia brathake ajue pesa imekuliwa na damu ya kwao. You ladies, hii ni mchezo gani sasa? Hii heri yeye, kuna wengine hawapati chochote. Wewe na wewe uko sawa kweli? Yani unatumia jambazi pesa ajenge nyumba, si ungefungua akaunti kishaweka, unanunua kaploti unajenga ingine, fungua biashara. Niko disappointed in you. Mambo ni mbwecheche. Sasa unafanya kazi alafu unatumia mtu wako pesa, hata sio bro wako ama sisi yako imekulwa, kwani hakuweza kufungua account asave pesa zake? Mnakuanga na mchezo mingi. Shumpafu dada. Kanakaa tule tunyumba twa soja kwa gate. Nacheka hii nyumba. Tulieni, kila mtu atajenga mansion. I cannot trust anyone, nifungue account mnitusi. Unaona hiyo roofing vile iko complicated. Hiyo nyumba hapo sijui nacheka nini. Wanawake tumeyaona. We, hii ni fimbo ya mbali imeua nyoka. Kwani hakuwa akitumiwa picha saa zingine? So guys, what do you think about it? Acheni tumalizie hapo, lakini Wakenya wenye wako huko Uarabuni mchanuke bana. Enda utumie Ivano kala na oke akasa.